Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Fedha kuwa itafanya uzinduzi rasmi wa Sera ya Taifa ya Usimamizi wa Mnyororo wa Ugavi ya mwaka 2025 tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2026. Uzinduzi wa sera hiyo ni hatua muhimu ya kimkakati inayolenga kuimarisha usimamizi wa rasilimali za umma na kuongeza ufanisi katika utekelezaji wa shughuli za serikali kupitia mnyororo wa ugavi. Sera ya Taifa ya Usimamizi wa Mnyororo wa Ugavi ya mwaka 2025 imeandaliwa kwa lengo la kuweka mfumo jumuishi na wa kimkakati wa kusimamia shughuli zote za mnyororo wa ugavi katika sekta ya umma. Mfumo huo unahusisha hatua mbalimbali kuanzia hatua ya upangaji wa mahitaji, ununuzi wa umma, ugomboaji na uondoshaji wa mizigo ya serikali, upokeaji na urejeshaji wa bidhaa, vifaa au mali, uhifadhi na utunzaji, matumizi na usambazaji, hadi uondoshaji wa bidhaa, vifaa au mali za umma. Kupitia sera hii, serikali inalenga kuimarisha uwazi, uwajibikaji na ufanisi katika matumizi ya rasilimali za umma pamoja na kuhakikisha upatikanaji wa bidhaa, huduma, kazi za ujenzi zinapatikana katika ubora unaotakiwa na kwa wakati kwa kuzingatia thamani halisi ya fedha, yani value for money. Kwa muda mrefu shughuli za mnyororo wa ugavi zimekuwa zikitekelezwa kupitia sheria, kanuni na mifumo mbalimbali ya kiutendaji bila ya kuwa na mwongozo mmoja wa kisera unaounganisha hatua zote kwa mtazamo mpana na jumuishi. Kutungwa kwa sera hii kunalenga kufungamanisha shughuli hizo ili kuimarisha uratibu jumuishi wa shughuli za mnyororo wa ugavi, kuboresha matumizi ya usimamizi wa rasilimali za umma pamoja na kuongeza ufanisi na tija katika kutekeleza majukumu ya serikali. Kwa kuzingatia kuwa sehemu kubwa ya matumizi ya serikali yanafanyika kupitia shughuli za ununuzi wa umma, mnyororo wa ugavi ni nyenzo muhimu katika kuhakikisha rasilimali za umma zinasimamiwa kwa ufanisi na zinachochea ukuaji wa uchumi na kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi. Kwa kuzingatia sehemu hiyo kubwa ya matumizi ya fedha hizo, ndio maana tumeandaa sera hii. Aidha, serikali inaweka mkazo katika utawala bora, matumizi ya teknolojia katika kusimamia hizi shughuli za mnyororo wa ugavi, ushiriki wa sekta binafsi pamoja na kuimarisha ushiriki wa makundi maalumu na ya kijamii. Na hatua hiyo inalenga kupanua wigo wa fursa mbalimbali za kiuchumi na ajira kwa wananchi. Vile vile, sera hii inahamasisha matumizi ya malighafi za ndani katika uzalishaji wa bidhaa na huduma. Lengo ni kuongeza usimamizi wa rasilimali za umma, kuchochea ukuaji wa viwanda vya ndani na makampuni ya ndani pamoja na kuimarisha ushindani wa kiuchumi wa nchi yetu ya Tanzania katika masoko ya ndani, kikanda na kimataifa.